I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update kali. Baki hapa kwa kusubscribe kama bado, lakini pia turn on notification, maana taarifa ni nyingi zaidi za mastaa wako pendwa kabisa ambazo mimi napenda kukuwekea hapa. Ni maongezi ya takribani dakika 20 ni live kupitia Instagram ya HAMISA MOBETO akiwa anazungumza na AZIZ KI. Tunafahamu kabisa kwamba wote kwa muda huu wako huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya fainali ambayo inakwenda kufanyika, yani Yanga pamoja na Azam. Kwa hivyo AZIZ KI ni moja kati ya sehemu ya wachezaji ambao wameweza kufika kule. Kwa hivyo HAMISA MOBETO naye pia tumeweza kumuona baadhi ya posti zake huko Instagram akiweka hashtag kwamba yuko Zanzibar. Lakini kwa siku ya leo ameamua kudhihirisha kabisa hoteli ambayo ameweza kufikia ndio hoteli ambayo imeweza kufikia klabu ya Yanga. Kwa hivyo yuko karibu kabisa na wale players wote ambao wanakwenda kukipiga katika fainali ya huko Zanzibar kwenye FA. HAMISA MOBETO ameamua kuvunja ukimya live yake ya takriban dakika 20 ambayo ameweza kuzungumza moja kwa moja na mchezaji huyo Stephane AZIZ KI ambaye anahusishwa naye kuwa naye katika mahusiano. Ameweza kuongea mambo mengi ndani ya dakika hizo, lakini pia mara baada ya video hii mwishoni nitakuwekea kipande kifupi ambacho utakwenda kuamini ni kitu gani ambacho nakwenda kukimaanisha. Yani HAMISA MOBETO amekwenda kuvunja ukimya kabisa juu ya swala zima ambalo linaendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na Stephane AZIZ KI kuhusishwa naye katika mahusiano. Lakini pia HAMISA MOBETO mbali na hayo ameweza kuwashukuru mashabiki zake kwa sababu anaona kabisa kwamba wanamuunga mkono kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya. Ni kwa asilimia 90 mashabiki wengi wanatamani HAMISA MOBETO leo kesho aweze kuwa na AZIZ KI karibu, yani kama mtu na mpenzi wake. Ni moja kati ya option ambazo aliweza kuziweka mara baada ya kuruka live ya kwamba ni wangapi ambao wanapenda yeye aweze kuwa na mchezaji huyo Stephane AZIZ KI, na mashabiki ambao wameweza kutupia comment walikuwa ni wengi, kwa hivyo walikuwa wanatamani kuweza kumuona Hamisa akiwa karibu kabisa na Stephane AZIZ KI. Lakini baadhi ya watu wengi tunawaona nje na wale watu ambao tumeweza kuwaona kwenye live, mashabiki zake kupatia kwenye comment kwenye Instagram yake mara baada ya kuweza kuachia picha kwa siku ya jana akiposti na akiweka tag kwamba yuko Zanzibar. Watu wengi wamecomment na kumwambia kwamba Hamisa, unapenda sana kuwapa watu pressure, kwa sababu naona kabisa ya kwamba AZIZ KI kitu ambacho kinakwenda kumtokea mbeleni ni pressure, kwa sababu ana familia, lakini pia ni baba na mtoto mmoja mawili, nafikiri itakuwa hivyo, lakini familia yake nzima iko hapa. Kwa hivyo mashabiki wengi wamekuwa wakimuhasa sana HAMISA MOBETO asiweze kuvuka mipaka, kwa sababu itakuwa ni moja kati ya kuweza kuvunja mahusiano ambayo amekwenda ameyatengeneza kwa muda mrefu, yani AZIZ KI pamoja na mkewe. Lakini mpaka muda huu ni kwamba hakuna lolote ambalo limeweza kutokea katika familia ya AZIZ KI ya kwamba mwanamke kuweza kuongea chochote ama mtu yoyote wa karibu kuweza kuongea na player huyo ya kwamba aache ukaribu zaidi na HAMISA MOBETO, kwa sababu tunafahamu kabisa Hamisa ni mwanamke ambaye anapotaka jambo lake lifanyike basi huwa linafanyika kwa haraka sana. Tumeweza kumuona akiwa na Rick Ross, lakini pia tumeweza kumuona akiwa na mastaa mbalimbali ambao amekuwa nao karibu zaidi na wengine akihusishwa nao kwenye mapenzi, lakini pia wengine aki date nao kabisa na kuwa mke na mume. Lakini pia Hamisa muda huu ni kwamba tayari amekwisha kuweka level mambo yote ambayo yameendelea. Ameweza kuvunja ukimya mara baada ya watu wengi kuwa na ile sintofahamu ya kwamba ni vipi ama tayari anakwenda kutangaza mambo ya uchumba na ndoa ama ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Story ni nyingi, baki hapa. Hii ni Big Story, subscribe lakini pia turn on notification.